Has taken care of them.
Kwingineko, suala la ugaidi limetajwa kuwa tishio la usalama katika mataifa ya IGAD. Hii ni kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na shirika la IGAD. Ulanguzi wa binadamu na wanyamapori umeorodheshwa kuwa miongoni mwa masuala yanayotishia usalama. Vilevile ugaidi kutokana na wapiganaji wa Al-Shabaab, Al-Qaeda, Daesh na Lord's Resistance Army LRA na the Allied Democratic Forces ADF pia umetajwa kama tishio la usalama. Akizungumza mjini Mombasa katika kongamano la siku mbili la sekta ya usalama kuhusu ushirikiano wa kikanda na uratibu dhidi ya vitisho vya usalama wa kimataifa, Abebe Muluneh, mkuu wa programu ya usalama IGAD, alisema kuwa ipo haja kwa mataifa kushirikiana kupambana na tishio la ugaidi.
This study describes and explains, analyze, assess trends and vulnerability factors that threats of the major international terrorist organizations and networks active in the IGAD member state, conducted with the realization that typologies, patterns, modus operandi, and the behavior of terrorist groups are changing, dynamic and fluid.
Na mtazamaji, tunaenda mapumzikoni na rejea na taarifa zaidi.